Hayo yameelezwa na wadau katika mafunzo maalumu ya kuandaa mwongozo wa sera kivuli itakayowawezesha vijana kutumia mifuko ya uwezeshaji iliyopo nchini ambayo itawakomboa kiuchumi. Wamesema tatizo hilo linawakatisha tamaa vijana na wengine kushindwa kujitokeza kuzitumia fursa hizo.
Hii nia safi ambayo iko hapa inahitaji kufanyiwa kazi. Hizi funds zipo, lakini kwanza vijana wanazi access vipi? Wanatakiwa wapewe taarifa. Mimi nikitizama labda strategy ya communication kwetu ama mkakati wa mawasiliano bado ni changamoto Zanzibar.
Mkutano huu kushirikisha wadau ambao ni wa kisiasa, lakini wa asasi za kiraia pamoja na watu ambao wenye maamuzi serikalini pamoja na wenye mfuko wenyewe wa kuwawezesha vijana kiuchumi, itasaidia na itakuwa ni chachu kabisa ya kuona sasa baada ya mwaka 2020 kuna kitu gani kinatokezea kwa maendeleo ya vijana.
Waendeshaji wa mafunzo hayo wamesema wameandaa mwongozo huo ambao utasaidia serikali na pia vijana watapata uwezo wa kuitumia miradi na mifuko itakayowainua kiuchumi kwa kufanya shughuli mbalimbali za kuwaingizia kipato.
Na mradi huu tunaangalia zaidi jinsi gani tunaweza tukawawezesha vijana kuweza kuaccess au kupata ile mfuko wa uwezeshaji ambao umewekwa na serikali. Lengo kuu la mfuko ule serikali wameuanzisha kwa sababu ya kuwapatia vijana fedha kwa ajili ya kuanzisha program zao mbalimbali na biashara zao ili kujiletea maendeleo, kwa sababu tunajua sasa kuna changamoto ya ukosefu wa ajira.
Nikiripoti Mgeni Ali wa ZBC.